Mwokozi, mfalme wa wafalme, asante kwa kuwa ni wewe peke yako katika maisha yetu, unayetupenda, unayetuwazia mawazo ya amani. Hata sasa wewe ni Ebeneza, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako Mfalme. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya zawadi ya uhai, asante kwa sababu umetuleta katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Mungu wa rehema, Mungu wa Israeli, unayeishi na kumiliki na kutawala, hata sasa upende kusema na kanisa lako waziwazi. Nasi tunaungama na kutubu, yamkini tumekutenda dhambi, uturehemu kabisa, utuoshe kwa damu yako ya thamani. Wabariki watoto wako walioko hapa na wale wanaoisikia sauti hii mahali mahali. Nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana, e Bwana. Wabariki watoto wako alfajiri ya leo, ukaseme na ulimwengu waziwazi. Tazama, dunia nzima inasubiri na ulimwengu mzima unakungoja, e Bwana, hata upende kusema na nafsi zetu. Roho Mtakatifu utawale, umiliki na kutawala katika ibada hii, na ndiposa kwa mamlaka jina la Yesu Kristo Mwokozi tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, manguvu yote ya giza, mapepo na mamlaka za giza. Tunavunja maroho ya mauti kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaachilia damu ya Yesu inenayo mema, hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tunang'oa mapando ya kila namna, maroho ya uharibifu, hekima yote ya kuzimu. Tunavunja vifungo vya kila namna kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila maarifa ya kipepo tunayafunga na kuyatupa nje kwa damu ya thamani. Bwana, wabariki watoto wako. Ulitume neno lako likalete uzima na uponyaji katika maisha ya watoto wako. Hata wale ambao ni wagonjwa, wana maumivu, tunaachilia roho ya uzima na uponyaji juu yao. Wabariki watoto wako, usikie maombi na kilio wakati wa Kwaresma. Wengine wamefunga, wanatembea katika mafungo na kutafakari, wamejikana nafsi zao. Bwana, ukaonekana ukibadilisha tabia zetu, lakini pia ukisikia maombi na dua na sala. Heshima yote na utukufu na uweza na nguvu na maarifa na ufahamu zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.
Usifiwe msalaba,
Jesus.
lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe Bwana,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote,
lisifiwe linalo linalo, oh Baba, oh Baba,
asifiwe Mwokozi.
usifiwe Baba,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote,
sifiwe Baba, lisifiwe linalo linalo, oh asifiwe.
asifiwe Mwokozi.
Kale nilitembea
Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso.
sikupata, tena kale nilitembea,
Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso.
nilitembea, oh Baba, yeah. Yeah. Usifiwe,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote,
sifiwe, lisifiwe kaburi la Bwana. Sidio, haleluya, asifiwe, tena usifiwe, haleluya, lisifiwe kaburi la Bwana.
asifiwe Mwokozi. Usifiwe msalaba, lisifiwe Kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi.
Asifiwe Baba, tena usifiwe Baba, sifiwe kwa matendo yako Baba, sifiwe linalo.
Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya Morning Glory asubuhi hii ya leo. Nawashukuru sana praise team. Hebu tuwapigie makofi watumishi wa Bwana. Ninawakaribisha wote kabisa ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia mahali pote duniani. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusalimiane tena mpaka kule nyuma kabisa, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Hii ni Kwaresma na tunamshukuru Mungu anayetupa nafasi na neema ya kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi na jioni, na naendelea kutoa wito hata kwa wale ambao hawajaweza kuabudu pamoja nasi, na sio tabia yao pengine, lakini wakati huu wa Kwaresma tunahamasisha sana angalau uwe na mafungo na ibada ambayo unapata nafasi ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Na ninyi mliofika asubuhi ya leo, Mungu awabariki sana. Hebu tumpigie tena Bwana makofi kwa neema hii ya ajabu. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Daniel mlango wa 3, tasoma kuanzia mstari wa 21 mpaka wa 30. Danieli mlango wa 3 mstari wa 21 mpaka ule wa 30. Kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wa 21 mpaka ule wa 30. Danieli mlango wa 3 mstari wa 21 mpaka wa 30. Danieli mlango wa 3 mstari wa 21 mpaka wa 30. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilivyokuwa ni kali, na ile tanuru iliyokuwa inawaka moto ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshak na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach na Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi nawaona watu wanne na wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara. Wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu.
Kisha Nebukadreza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaka na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na waamiri na manaibu na waliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kwa maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza. Kisha mfalme akawakuza. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Kisha mfalme akawakuza, akawapandisha cheo, akawapa promotion. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani na unatupenda upeo. Yatosha upende kusema na kanisa lako waziwazi, na ulimwengu wote unakusubiri, e Bwana, hata useme na kanisa lako. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tunazivunja hila zote za adui, manguvu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunavunja vifungo na nira na roho za mateso kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Ufungue akili zetu na uwezo wetu wa kuelewa, na upende kusema na nafsi zetu sasa, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Hebu tusalimiane tena, punga mkono wako pamoja nami. Nimesoma kirefu na naona kama wengine wanasinzia. Asubuhi hii ya leo tunataka kuendelea na semina yetu ya ndani katika kipindi hiki cha Kwaresma, na tuna neno kuu katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 20 mstari wa 28. Biblia inasema jitunzeni nafsi zenu, na tuna kichwa kinachozungumza na tunasema juu ya kujitunza nafsi, self discipline, kujitunza nafsi au nidhamu binafsi. Jitunzeni nafsi zenu. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu tena, tunataka kuendelea mbele. Tumetafakari na kuzungumza juu ya mambo kadha wa kadha, lakini hata asubuhi ya leo tunataka kuendelea mbele. Na asubuhi hii tuna kichwa kinachosema cheo ndani ya moto, promotion in the fire. Cheo ndani ya moto, promotion in the fire. Mabibi na mabwana, ni habari za Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa ni vijana waliotoka Babeli, waliotoka Israeli na wakaletwa Babeli. Na Biblia ninayosoma inaniambia walipopewa kukaa katika nyumba ya mfalme, na kupewa vyakula vya Babeli walikataa, wakasema tupeni mtama na maji. Na Biblia inasema walipotunza nidhamu binafsi ndani yao, baadaye walionekana na hekima na maarifa na ufahamu na uwezo wa kuelewa kuliko watu wote wa hiyo wilaya ya Babeli. Na tukizungumza wilaya, tuzungumzi wilaya kama ya hizi za kwenu za Kinondoni, sio wilaya gani. Wilaya wakati ule ilikuwa ni jambo kubwa. Ilikuwa ni wilaya iliyokuwa ina majimbo 120. Hiyo Babeli yote ilikuwa inaitwa wilaya. Kwa hiyo wilaya ilikuwa ni kama ina present nchi. Ilikuwa ni jambo kubwa. Ilikuwa inaanzia tangu bara Hindi, yani kule Middle East, mpaka inakuja mpaka Kushi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, majimbo 120 aliyotawala Mfalme Nebukadreza, na ilionekana kama dunia that time. Biblia inasema hawa vijana walivyokuwa wametunza nidhamu binafsi ya kuto kujitia unajisi au kujichafua na vyakula vya Babeli, hapo ndipo fahamu zao na akili zao zilipofunguliwa kwa namna pekee na ya tofauti. Na Biblia inasema hapo ndipo mfalme alipowapandisha cheo, akawapa mamlaka katika wilaya ya Babeli, akawapa kazi katika serikali ya mfalme Nebukadreza. Ni kwa sababu ya uwezo na utashi na uelewa ambao ulikuwa ndani yao, na ni kwa sababu walitengeneza huo uwezo ndani ya miaka mitatu ya kujitengeneza nidhamu binafsi na kujitunza nafsi zao. Ukumbuke ya kwamba tumezungumza katika kitabu cha Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20 ya kwamba na ile nguvu itendayo kazi ndani yetu, ya kwamba wakati tunapojitunza nafsi yetu tunajitunza kwa sababu kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na Biblia inasema ndani ya hawa watu walitunza ule utakatifu, walitunza nguvu ile itendayo kazi ndani yao. My God. Na Biblia inasema walipofika mahali ambako wanaitwa mbele ya mfalme kwa ajili ya jambo lolote la ushauri, walionekana wanafaa mara 10 zaidi. Walikuwa wanaonekana wanafaa mara 10 zaidi ya watu wote ambao walikuwa wanakaa katika hiyo nchi au katika wilaya, katika nchi hiyo ya Babeli. Mabibi na mabwana, hata kabla sijaanza kufundisha hapa, nataka niseme hivi. Sijui katika maisha yako una karisma, una kasumba ipi? Niseme kasumba, sio karisma, kasumba. Na unajua kasumba ni tabia. Au una mazingira yapi ambayo unasema kwa ajili ya kumaintain status nilionayo, kwa ajili ya maono nilionayo, naacha hiki na hiki na hiki. Ukumbuke hii ni Kwaresma. Na kazi ya Kwaresma wakati mwingine ni kutafakari katika utu wa ndani na kutafakari sana na kuzingatia sana moyoni, kama yule mwana mpotevu alipozingatia moyoni. Alikuwa na karisma, ameuza vitu vya baba yake, amechukua urithi, ameenda katika njia za makahaba, lakini siku moja alitafakari sana rohoni mwake, akatafakari rohoni, akatafakari kwa kina, akazingatia moyoni mwake ya kwamba mimi hapa ninakaa mpaka lini, wakati katika nyumba ya baba yangu kuna vyakula na vya kunywa na malisho pamoja na malazi tele. Kwa hiyo sijui kama umewahi kufikiri ya kwamba namna nilivyobeba maono niliyo nayo na wajibu pengine na ndoto, hiki na hiki na hiki hapa sitaweza kwenda navyo, na rafiki huyu na huyu hapa siwezi kwenda naye, na tabia hii na hii siwezi kwenda nayo. Mabibi na mabwana, hamtaweza kwenda na sanamu, hamtaweza kwenda na miungu, hamtaweza kwenda na tabia. Hauwezi kusema una vision, una maono, lakini the same time kila kitu vyote kwako ni sawa. Ha? Unataka vyote vya Mwananyamala vya kwako, vya Kijitonyama vya kwako, vya Ubungo vya kwako. Haiwezekani. Lazima kuna mambo ambayo lazima uyaache kulingana na status yako, kulingana na maono ulionayo, kulingana na wadhifa, kulingana pia na namna watu wanavyokuona katika jamii, na lakini pia kulingana na jinsi ulivyo.
Hauwezi kuingia kwenye ndoa unakuwa mama fulani, unaitwa mama fulani, alafu unaingia na tabia za kisichana. Yaani unajitia kwamba wewe ni wa kupita gengeni, ni wa kutembea na vimiogo muogo kwenye pochi. Are you crazy? Ukishaona mama anatembea na vimiogo vyake kwenye pochi na vikachumbari, na huku nyumbani kuna watoto na mume, hafai. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hajajua ya kwamba wakati wa kutembea na visamaki kwenye pochi umeisha na vimishikaki. Ni enzi hizo ukiwa mdada mama. Saa hizi umeolewa, ni mama fulani, watoto wanakuita mama, mume wako anakuita mke, na unahitajika uwe responsible, vinginevyo feki. Jitunze nafsi yako. Alikadhalika na kwa wanaume, ulipokuwa kijana ulikuwa una uwezo wa kwenda kwenye genge na ulikuwa una wateja mpaka mama ntilie amekuandika kwenye daftari lake. Lakini unapooa, tafadhali umeingia kwenye status nyingine. Lazima uachane na mama ntilie akudiliti kwenye karatasi na daftari lake na kwenye grupu ya lishe. Mambo ya kutumiwa message leo tuna samaki, tuna supu ya samaki. Unaondoka kwenye grupu, unajimvuzisha. Na watu wakisoma wanasema I'm left. Are we together? Lazima ulefti. Hebu mtikise jirani lako mwambie lazima ulefti. Na watu wajue ya kwamba umelefti kwenye grupu ya mama ntilie. Anaposema leo kuna makongoro yametoka Dodoma, umesha left. Sema leo tuna mtindi kutoka kwa mchungaji Kimaro, nimeleft. Sipo. Kwa nini? Ninataka kusimama kwenye zamu yangu kwa sababu ya nidhamu binafsi. Hauwezi kwenda navyo vyote, hiyo haiwezekani. Na shida nayoiona mimi kwa watu, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa lakini huna nidhamu binafsi. Unataka kuwa mhubiri mkubwa lakini huna nidhamu binafsi. Unataka uheshimiwe kama mchungaji, kama askofu, lakini huna nidhamu binafsi. Tukikuangalia katika wapuuzi, na wewe ni mpuuzi nambari 1. Hatuwezi kusimama na wewe. Unataka uheshimiwe kwenye cheo ulichonacho, lakini hauna nidhamu binafsi. Jitunzeni nafsi zenu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Jitunze nafsi yako. Hicho ndicho tunachozungumza hapa juu ya nidhamu binafsi. Na ndani ya nidhamu binafsi tunachokijua na kukiangalia, tunajua ndani yako unajengwa uwezo na unakuwa na high resistance ya kuresist every challenge, kila changamoto ambayo unakutana nayo. Namna ya kuovercome challenge ni ule uwezo wa ndani. Namna ulivyotunza nafsi yako ndivyo utakavyoweza kupambana na changamoto katika maisha yako. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa? Na asubuhi ya leo tunazungumza juu ya promotion in the fire. Promotion in the fire. Yaani cheo ndani ya moto. Biblia inasema Nebukadneza akawasha moto wake, akaweka moto ukachochewa mara 7 zaidi ya huo moto. Na Biblia inayosoma inasema huyo Nebukadneza akasimamisha sanamu, akaiandika ikawa ni mungu katika taifa la Babeli, na akasema watu wote waende wakasujudie kwenye hiyo sanamu. Na Biblia ninayosoma inaniambia alipoisimamisha hiyo sanamu akatengeneza siku ya kitaifa ambayo wakuu wa wilaya, mawaziri, manaibu, watunza hazina, serikali yote ilikuwepo hapo kwenye National Stadium, uwanja wa kitaifa. Na Biblia inasema Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni miongoni mwa viongozi wa serikali. Na Biblia ninayosoma inaniambia walipofika hapo kwenye party, Nebukadneza anapofanya uzinduzi wa hiyo sanamu, akawaita watu wote, na yule mwendesha gwaride mkuu wa majeshi akapiga filimbi akasema, mnaposikia sauti ya machezo na ngoma na filimbi, watu wote lazima mwanguke na kusujudia sanamu ya Nebukadneza. Biblia inasema Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanatunza nidhamu binafsi, wameshatengeneza nguvu ya nidhamu binafsi, wameshaitunza nafsi yao ndani ya miaka 3, wameijenga nafsi isiyoogopa, isiyotikisika, isiyotishwa na changamoto katika maisha ya kawaida. Biblia inasema hawakusujudia kwa sababu wanajua juu ya Mungu wao, wamejenga nidhamu binafsi juu ya Mungu wao, wanafahamu habari ya Mungu Wao. Biblia ninayosoma inaniambia walipopigwa filimbi hawakusujudia. Wakaenda watu wa fitina. Unajua duniani fitina haijaanza ofisini kwako, usihangaike. Haijaanza fitina kwenye tathnia unayofanyia kazi, au haijaanza fitina kwenu, au sio hapa kwako peke yako, hata kwetu imo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. From the Bible, kutoka katika Biblia, fitina imekuwepo muda mrefu tu. Na Biblia ninayosoma inaniambia wakaenda wafitina wakamwambia mfalme, hawa watu hawajasujudia sanamu yako na wala hawajatii sheria ya mfalme. Na wafalme walikuwa wana ghadhabu na hasira juu ya watu ambao hawawezi kutii sheria. Kwa hiyo wakaonekana moto uchochewe mara saba, wakaweka tanuru ya moto, na ndiposa ikaonekana ipigwe filimbi mara ya pili. Shadrach, Meshach na Abednego akamwambia, msihangaike kuhangaika na mara ya pili, filimbi mpige msipige, lakini sisi tuna nidhamu binafsi ndani yetu, hatutaisujudia hiyo ibada ya sanamu, hatukuwahi kula vitu vilivyosongomolewa. Kwa hiyo kulikuwa kuna resistance kati ya miungu ya Babeli na wakina Shadrach, Meshach na Abednego, na walikuwa wanataka kuleta changes ya kitaifa, na Biblia inasema wakasimama katika msimamo wao. Mabibi na mabwana, if you can't change yourself, you will never change anything. Lazima ubadilike ndani yako kwanza ili ubadilishe mahali pengine. Hawa walishabadilika wao kwanza, wakakataa kula vyakula vya Babeli, wakala mtama miaka 3, walishabadilika. Lakini target yao ni kuibadilisha Babeli yote, majimbo 120. Wanataka kubadilisha dunia wafahamu habari ya Mungu wa Israeli. My God, my Lord. Sasa unataka kubadilisha hata uchumi wa familia, unataka kubadilisha economic ya familia, financial ya familia, financial status ya familia, unataka kuibadilisha, lakini wewe mwenyewe haujabadilika. That is the problem indeed. Unataka kubadilisha kitu, badilika kwanza wewe. Na ndiyo maana ya Kwaresma tunasema badilika. Tikise jirani yako, mwambie badilika. Badilishe. Mkungute, mimi sijaona umemkunguta sawa sawa. Mwambie badilika. Dada, badilika. Badilika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi washindi hapa? Hebu nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe. We need changes. Tunataka mabadiliko. Dunia inataka mabadiliko. Ulimwengu unasubiri kwa mabadiliko, na wakubadilisha hiyo dunia ni wewe. Familia yako inahitaji mabadiliko, na wakuibadilisha ni wewe. Ubadilike kwa jina la Yesu. Pigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi, piga Yesu asikie. Haleluya! Biblia inasema hivi, wameshabadilika wao, na wanawaangalia watu wanachochea moto, wanacheka, tunasema haujui ya kwamba ndani yangu nimeshabadilika, na kama nimebadilika, I have a power to change the world. My God, my Lord. Sijui kama kuna watu wanaoelewa ile nguvu itendayo kazi ndani yako. Hebu atikise watu wawili watatu, waambie ile nguvu itendayo kazi ndani yako. Kama wewe umeshaamua kubadilika na umeshaamua kubadilika, umasikini wa kurogewa na wa kunuiziwa na wa kuchomewa ubani, na kuambia utatoka kwenye hiyo nyumba, utatoka kwenye hilo duka, utatoka kwenye hiyo familia, kwa sababu ndani yako una nguvu ya mabadiliko. Wako wapi watu wa mabadiliko hapa? Wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Biblia inasema baada ya hapo wakaitwa mbele ya mfalme, mbele ya president. President anawaambia nataka kuwapa favor. Akamwambia we don't need your favor. Hatuhitaji favor yako. Kama ni huo moto uchocheeni sawa sawa. Hata kama Mungu wetu hatatuokoa, lakini sisi tutaendelea kumwabudu Jehova. Unajua mpendwa, ngoja niende taratibu. Mabadiliko yoyote unayotaka kwenye maisha yako yanatokana na nguvu yako ya ndani itendayo kazi, namna ulivyoamua kubadilika. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa utanisikia. Biblia inasema wakamata hao vijana, wakaongeza moto mara saba, wakaenda wakawatupa kwenye tanuru ya moto uwakao. Wale tu waliowasha moto na kuuchochea na wakuwatupa kwenye fire wakafa wao.
Yaani wale waliowabeba tu wakafa wao, alafu akina Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa mle ndani, Biblia inasema Nebukadreza akawaona wakiwa mle ndani akastajabu, kwa sababu kwanza alitupa watu watatu akawakuta wako wanne. Ahimidiwe Jehova mfalme ambaye hatatuacha kwenye moto peke yetu, atatembea pamoja nasi katika moto. Haujalishi ni moto uwakao. Ngoja nikwambie wapendwa, na nasikia kutoa unabii asubuhi ya leo. Kuna watu wanaoisikia sauti hii kipindi hiki na asubuhi ya leo wanapitia kwenye fire, wanapitia kwenye moto. Uchumi wao ni kwenye moto, ndoa yao ni kama iko kwenye moto, maisha yao ni kama yako kwenye moto, hali yao ya kifedha ni kama iko kwenye moto. Wanatembea kwenye moto, wana magonjwa kama wa moto, wana magonjwa kama moto uwakao katika miili yao. Acha nitoe unabii niseme huo ni moto uwakao. Mungu wako ni moto ulao. Ayayayayayaya. Wako wapi watu wanaosema Mungu wangu ni moto ulao? Nakwambia kuna moto unaowaka na kuna moto ulao. Moto wa kina Shadrach, Meshach na Abednego ni moto uliokuwa unawaka. Ukiuona unawaka, lakini ulikuwa hauwezi kuwala. Sio moto ulao. Mungu wako ni moto ulao. Walikosea, wakamshika Shadrach, Meshach na Abednego, wakamtupa kwenye tanuru ya moto uwakao. Kumbe ndani yao wana Mungu ambaye ni moto ulao. Kama fimbo ya Musa ilimeza zile nyoka zote za Wamisri, na moto uwakao ulimezwa na moto ulao. Hayo makofi hayatoshi, piga Yesu asikie. Mabibi na mabwana, ninataka kutangaza asubuhi ya leo promotion in the fire. Natangaza cheo ndani ya moto. Mabibi na mabwana, baada ya hapo mfalme aliwaita akawaambia, tafadhali hebu njoni huku nje. Ndipo mfalme akatangaza akasema, hayupo Mungu kama Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego. Na baada ya hapo akawapandisha cheo, wakapanda cheo. Na mimi ninasema hivi leo, moto unaopitia sio moto wa kukuteketeza. Huo moto ni moto wa kukupandisha cheo. Wako wapi wanaopanda cheo asubuhi ya leo? Nasimama kwenye madhabahu hii, natangaza promotion in the fire. Pokea tena, pokea tena, piga Yesu asikie makofi. Ayayayayayayayaya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie promotion in the fire, promotion in the fire, promotion in the fire. My God, my Lord. Sio moto uliowashwa na wambea, sio moto uliowashwa na watu wanyonge, ni moto uliowashwa na Nebukadreza. Na mimi nataka nikwambie, moto wako uwe umewashwa na serikali, uwe umewashwa na mamlaka, uwe umewashwa na wenye cheo. Promotion in the fire, promotion in the fire. Wako wapi watu wanaosema promotion in the fire? Haijalishi ni nani aliyewasha, aliyechoma kiberiti ni Nebukadreza. Yeye ni mfalme, no matter yeye ni mfalme wa Babeli, lakini yupo Mungu aliye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, moto ulao. Pigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Kuna watu wanapita kwenye moto kiuchumi, kuna watu wanapita kwenye moto katika maisha ya kawaida, lakini natangaza waziwazi, promotion in the fire, promotion in the fire, promotion in the fire. Haijalishi maisha ambayo unapitia, ndani ya hayo maisha ya moto, nasema pokea cheo chako kwa jina la Yesu. Nasema pokea cheo. Hayayayayayayaya. Unasikia ndani, unaona mashaka ya macho yako, moyo wako unaona woga, macho yako yanaona woga, unauangalia moto. Huo moto ni moto ulao, sio moto uteketezao. Kuna wanaotembea na virusi na wanaogopa, wanafikiri watakufa. Hautakufa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu Jehova Mungu amenituma asubuhi ya leo kukuambia miili ya watu wale ilitembea kwenye fire na haikuathirika na kitu chochote. Na mimi nataka nikwambie, utatembea kwenye fire, wala mavazi yako wala nywele yako wala mavazi yako yote hayataungua. Hakuna madhara. Zaidi ya madhara ni kupandishwa cheo kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi wanaopanda cheo asubuhi ya leo? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie mpendwa, nimepanda cheo.
Mwambie tena, tabiri kwa kinywa chako, sema nimepanda cheo kiroho, nimepanda cheo kiuchumi, nimepanda cheo kiufisia, nimepanda cheo kiuhalisia, nimepanda cheo kwenye duka langu, nimepanda cheo. Promotion in the fire. Watikise kwa lugha ya Kiingereza, waambie promotion in the fire. Ndoa yangu ni moto, lakini nasema promotion in the fire. Biashara yangu ni moto, lakini promotion in the fire. Promotion in the fire. Pigie Jehova makofi, piga Yesu asikie. Promotion in the promotion in the promotion in the hallelujah. Ngoja nikuambie, haukuwa ni moto wa kijinga, haukuwa ni moto wa vifuu, haukuwa ni moto wa masago, haukuwa ni moto wa mtaani kwenu, ulikuwa ni moto uliowashwa na serikali. Nataka nikuambie, haijalishi moto unaotumia, unaopitia, uliwashwa na nani. Promotion in the fire, promotion in the fire, promotion in the fire. Haya, ya, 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 ya. Na mimi ninasema Jehova akupandishe cheo, Jehova akuinue kwa upya, Jehova akupandishe cheo. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Pigie vigelegele vya shangwe. Promotion in the hallelujah. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, na ijulikane hivi leo ya kwamba umepandishwa cheo. Ninakutambulisha dunia nzima, ninakutambulisha mataifa yote, ninakutambulisha mapepo yajue, adui zako wajue, na marafiki zako wajue, na viongozi wako wajue ya kwamba umepandishwa cheo. Kama Nebukadneza alisema na ijulikane hivi leo, nami ninasema na ijulikane hivi leo ya kuwa biashara yako imepanda, ya kuwa hali yako ya kiuchumi imepanda, ya kuwa hali yako ya kiroho imepanda, ya kuwa nafsi yako imepandishwa cheo. Wako wapi watu wanaopokea? Wangeshangilia kwa makofi na shangwe. Promotion in the promotion in the promotion in the. Pigia Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. My God, my time is over. Muda wangu umeisha. Lakini let me talk. Let me pray for you. Wapo watu wachache hapa ambao wanatembea kwenye moto. They wanaona fire. Move forward please. Mara moja kwa dakika chache. Nataka niombe kwa ajili yako. Promotion in the fire. Nataka upande cheo. Wewe uliyeko hapa, wale wanaonisikia kwa njia ya radio, wanaonisikia kwa njia ya TV online, promotion in the fire. Leo nimesimama hapa, kazi yangu niliyopewa na mbingu ni kuwapandisha watu cheo kwa jina la Yesu. Sina shughuli nyingine, ni promotion in the fire. My, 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 my. Na nobody, even no one can stop you. Wewe umekuwa promoted in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante maana umesema na moyo wangu. Asante kwa sababu unageuza mapito yangu. Na moto huu sasa ninaouona, ambao ninapita kwenye mapito magumu, uhimidiwe maana utageuza machozi yangu kuwa furaha na maombolezo yangu kuwa sherehe. Asante maana uko pamoja nami, haujaniacha kwenye mapito haya, unapita pamoja nami kama moto wa Shadraka uliowashwa juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego, moto wa Nebukadreza kama haukuharibu miili ya wale Shadraka, Meshaki na Abednego. Baba, ninaomba moto huu hautanidhuru hivi leo, magonjwa haya hayatanidhuru hivi leo, kwa damu ya Yesu. Fitina hii haitanidhuru hivi leo, laana ya kila namna haitanidhuru hivi leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba.
Na mimi nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawainua watoto wako wanaopita kwenye vipindi vigumu vya maisha yao. Ninaachilia damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Jehova, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Jehova, uwafunike watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, na wapandishwe cheo hivi leo, na wapandishwe e Bwana katika moto wanaopitia. Haujalishi ni moto wa namna gani, fitina yote iliyowekwa, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni ofisini, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, kila aina ya moto uliowashwa na ni moto wa udhalimu, Baba, hautawateketeza watu hawa. Yawe ni magonjwa ya mauti, iwe ni kansa, iwe ni HIV, iwe ni kitu chochote ambacho ni moto unaowaka ndani yao, lakini sio moto ulao. Baba, ninawafunika na damu ya Yesu, naachilia roho ya uzima juu yao kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Na ng'oa mapando ya kipepo, roho za laana, maagano ya kuzimu, nguvu za giza, tunazivunja hivi leo katika jina la Yesu. Baba, ninawafunika watoto wako na damu yako ya thamani asubuhi ya leo, na ukawapitishe e Bwana, ukawavushe katika mapito yote wanayopitia. Pokea neema ya Kristo. Bwana akakuvushe hivi leo kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Baba, ninaomba uwabariki siku ya leo wanapoondoka hapa, uso wako uende pamoja nao, damu yako ya thamani ikawanenee mema, uwabariki waingiapo na watokapo, nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuwaonekania. Simba wa kabila la Yuda, na asubuhi ya leo ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka zetu, utubariki sisi na sadaka zetu, na utuvushe katika mapito yote. Utubariki sasa na daima, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika moto huo Mungu akupandishe cheo, na ijulikane ya kwamba leo umepata promotion kwa damu ya Yesu. Nami ninakutangazia promotion katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliopanda cheo cha baraka na waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mungu wa baraka akupe neema. Amen. Naomba urudi pale ulipokuwa umeketi, na utukufu wa Mungu kufunike, na Mungu akakuvushe katika kila pito ambalo unapitia asubuhi hii ya leo. Naomba tafadhali chukua sadaka yako nzuri, sadaka unayosema ndani ya moyo wako, sadaka inayonena, sadaka unayosikia ikinena ndani ya moyo wako, sadaka ya pekee. Mwambie Bwana, nipandishe, e Bwana uniinue, e Bwana unipandishe katika maisha haya, niuone mkono wako. E Bwana
Inue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande
Bwana, nisimame, nipande milima,
milima yote.
Bwana,
E Bwana unipandishe, E Bwana
Bwana,
Yote, e Bwana unipandishe.
E Bwana, mbele nina endelea, ninazidi kusogea, maombi uyasikie, e Bwana nipandishe mbele, nina endelea, ninazidi kusogea,